Naitwa Dr. Zaituni Hamza, ni mganga mkuu wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna bora ambavyo ameendelea kuimarisha sekta ya afya katika vituo vyetu, kwenye upande wa majengo, wa kutuongezea bajeti ya dawa, vifaa na vifaa tiba, lakini pia kwa upande wa kutuongezea watumishi tumepata kibali ambacho tumepewa zaidi ya watumishi 200 wa kada mbalimbali. Na kuhusiana na ujio huu ambao upo ugeni ambao uko hapa leo, nafikiri wote tunafahamu kwamba tulikuwa tunafuatilia tukio la Mheshimiwa Rais, zawadi awadi ambayo amepatiwa kutoka Gates Foundations, na wakatamani kwamba wapite moja ya kituo ambacho kinatoa huduma za mama na mtoto, waone huduma zinavyoendeshwa. Na tukaangukia kwenye bahati sisi Halmashauri ya Dar es Salaam, tukawa appointed na kituo ambacho kilipendekezwa ni Mnazi Mmoja kama mnavyowaona. Kwa hiyo wamefika, tumewapokea asubuhi, amini saa 8. Baada ya kuwapokea tumewapa taarifa fupi ya kituo, na katika kitu ambacho kimewafurahisha sana ni kuona kwenye taarifa yetu kwamba within these 2 years Mnazi Mmoja hakuna kifo kitokanacho na uzazi, kwa kifo cha wajawazito. Lakini zaidi kilichowashangaza ni kwamba ni kuona idadi kubwa ya mama wajawazito ambao wanajifungua hapa, lakini eneo la RCH wa idadi kubwa ya kina mama ambao wanakuja hapa kwenye clinics. Kwa hiyo wamefurahishwa sana na kuona kweli Mheshimiwa Rais amedeserve ile zawadi kwa sababu wanachokisikia kwenye taarifa na walichokuja kukishuhudia, wamepita kitengo kwa kitengo, section kwa section, wanaangalia, wanakagua huduma. Na bahati nzuri sana Dr. Anita Zaidi ambaye ni rais wa masuala ya gender equality ambao tulikuwa tukiongozana naye amepita. Tumeanza kwenye eneo la family planning. Akataka mtu wa huduma mwenyewe wa family planning aelezee huduma za family planning na aina za family planning ambazo zinatolewa na ni kwa jinsi gani wakina mama anaweza kuwashawishi waweze kupokea family planning. Na tunashukuru sana Nanili amekuwa akielezea vizuri sana mtoa huduma mwenzetu, na wamefurahishwa sana. Baada ya pale tukaingia eneo la PMTCT, ameongea vizuri mtoa huduma amefurahishwa sana. Tukaingia kwenye eneo la cervical screen cancer, akapewa maelezo na mtoa huduma muhusika, akafurahishwa sana. Akataka kwenda eneo la antenatal, akafika pale mtoa huduma akaeleza na akamhoji maswali mengi sana, huduma ambazo zinatolewa, antenatal packages, first visit, akaelezea vizuri sana kuanzia screening ya magonjwa mbalimbali yanayoambukiza, kuangalia wingi wa damu, kuangalia group, kuangalia na malaria na vitu vinginevyo ambavyo lakini pia huduma ambazo anawapa amezielezea vizuri sana. Ameelezea huduma ambazo anazitoa za FEFO, IPT ile kwa upande wa kujikinga na malaria kwa mama mjamzito, lakini pia ameongea kuhusiana na masuala gani wanawapa neti wakina mama wajawazito. Kwa hiyo for really amefurahi kuona kweli watu wa huduma wanajitambua na wanajua nini wanachokifanya. Baada ya hapo akataka kujionea tena kwamba twendeni sasa eneo la dawa, kwamba upatikanaji kweli wa health commodities zipo. Kwa hiyo Dr. Anita baada pale tukaingia kwenye eneo la pharmacy kuangalia health commodities kwa upande wa RCH, ambapo na hali kadhalika tuko vizuri. Kwa hiyo for really sisi kama jiji kwa kweli tumekuwa honored, tumeshukuru na tumeona kweli Mheshimiwa Rais ameitendea, yani anaitendea haki sekta ya afya. Kama dunia imeona, wewe nani Mtanzania usione? Kwa hiyo kiukweli kabisa sisi dunia imepita inaangalia. Sasa hiki ni kituo cha afya tu. Dunia imepita inaangalia, kwa sababu tunaongelea, ukiangalia Gates unaangalia dunia. Kwa hiyo dunia inapita inaangalia kitengo kwa kitengo, ni kweli huduma zinatolewa, na anauliza ni bure. Wakina mama wajawazito mliona pale amewahoji na akawahoji akasema waelezee wenyewe, wakaelezea namna gani wanapata huduma. Mpaka saa hizi kliniki hazifungwi mpaka kina mama wamalize kupewa huduma. Kwa hiyo ujio huu sisi Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kama nchi, lakini pia kama watu wa huduma ametufanya tuwe strong, kwa tunamwahidi tutasimama imara, zawadi ile itaendelea ku maintain, itakuja next time atapata bora zaidi ya ile. Mimi niwashukuru sana, asante.